Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, January Makamba amesema suala la utunzaji mazingira ya bahari linahitaji mchango mkubwa wa wananchi kulinda na kuhakikisha ukataji wa mikoko kwenye maeneo hayo kwa ajili ya shughuli za kibinadamu unakoma kabisa. Makamba ametoa kauli hiyo wakati alipokuwa akizungumza na vijana wa skauti kutoka jiji la Dar es Salaam waliokuwa katika pwani ya bahari ya Hindi eneo la Mwambani, mahali ambapo wamepanda miti ya mikoko kama sehemu ya utunzaji wa mazingira.
Walinzi wa mazingira ni wananchi wenyewe wanaoishi katika maeneo yanayoathirika. Serikali hata tuwekeze kwa namna gani, hatuwezi kuweka askari kwenye kila mita 100 kulinda watu wasikate miti.
Naye afisa mahusiano wa Vodacom Roslyn Moria na Peter Makundi, kamishna wa Skauti Tanga, wakazungumzia zoezi hilo.
Na sisi kama Vodacom tumejumuika hapa pamoja na wafanyakazi wenzetu kutoka Vodacom Dar es Salaam, lakini wafanyakazi ambao wako hapa Tanga katika jambo hili. Tumeona ni jambo jema kabisa kushikamana nalo kwa sababu ni linahusu mazingira yetu, mazingira ambayo wote tunaishi.
Katika maeneo ya pwani ya bahari ya Hindi, maeneo mengi yameathirika kutokana na ukataji wa mikoko kwa ajili ya shughuli za kibinadamu, na mikoko iliyopandwa Mwambani na kikundi cha Scout Dar es Salaam huenda ikabadili kabisa mazingira ya eneo hilo.